Ndugu zangu, tumesikia kwamba kwake Mwenyezi Mungu hawezi kukubali hata mmoja wetu aweze kupotea. Akitoa mfano wa yule mwenye kondoo 100, mmoja akipotea hawezi kusema nina 99, potelea mbali, huyu kama amepotea shauri yake, bado nina 99 mimi, inanitosha na furahi. Yeye anaona kwamba yule aliyepotea ana maana sana kwake, kiasi acha ya kuweza kuacha wale 99 na kuweza kwenda kumtafuta yule aliyepotea. Ndugu zangu, hii ni somo ngumu sana kwetu sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi mara nyingi sana ni yule aliyepotea, na sisi tunakaa katika uzoefu wa makosa yetu tukisema ni ya kawaida tu, wote wanafanya hivyo, sisi ni wadogo, hamna shida, sio kitu kikubwa, nikidokoa hivyo hivyo, nikisema uongo hivyo hivyo, nikifanya dhambi hivyo hivyo, ni mambo madogo madogo tu, labda madogo madogo katika kichwa chetu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hakuna mtu anayetumbukia katika poromoko kubwa kabla hajafikia karibu mwishoni kabisa cha safari yake, na mlima labda unaanza kuwa na mwelekeo kidogo ya kushuka, na wewe unafika pale baadaye unashindwa hata kujizuia. Wewe ukiangalia sana chini hivyo, mwishoni utadondoka. Sisi tunaona kwamba hata bado tuko hapa, haina shida tu. Kwa hiyo hata tukifanya hivyo hatuoni uzito wa makosa yetu, ndiyo tatizo, na tunaingia katika uzoefu wa makosa yetu. Hilo ni jambo la msingi sana katika maisha yetu, kuweza kujitathmini. Tusiwe tukawa wajinga ya kuweza kufikiria kwamba chochote nitakachofanya ni sawa, nikisoma sawa, nisiposoma ni sawa. Sio sawa kila kitu. Kuna kitu ambacho ni sawa na kitu kisichokuwa sawa, na Mungu anajali kwamba tunapofanya kile ambacho sio sawa, kwamba tunaweza kupotea, kwa sababu maisha yetu, tumesikia katika somo la kwanza, anasema maisha yetu yanafanana na nini? Na majani na maua ya wapi? Ya wapi? Nisome tena. Anasemaje hivyo? Anasema kwamba wote wenye mwili ni majani wa kondeni, majani ya ukauka na yastawi na kukauka. Punzi ya Bwana ikisha tulia, yanastawi na kunyauka kwa siku hii moja. Unapita shambani unaona maua mazuri, unaenda kesho yake maua yale yamekauka. Unaenda siku moja majani yako mazuri sana, unaenda siku ya pili yameshaanza kunini? Kukauka. Sisi hatujui hiyo. Sisi tunaweza kusema basi mimi naweza kuwa kama ua, naweza kuendelea kustawi, nifanye vizuri, nifanye vibaya, ni sawa tu. Sio sawa, kwa sababu kuna kitu ambacho katika mwenendo wetu ukishazoea kufanya vibaya, unaanzia kidogo kidogo na inakuwa, na ikisha kukolea, basi inakuwa kama basi ni mazoea yako, ni tabia yako, na kurudi nyuma ni ngumu sana. Ukisha kauka, ukishazoea ubaya, kugeuka ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo watoto wangu, katika siku hii ya leo lazima tujiulize, mimi nimeshaanza kuzoea mapungufu yangu? Nimeshayazoea, yameshakuwa kama nguo yangu ninayoivaa kila siku? Au natambua bado kwamba kuna wema na ubaya, na kati ya wema na ubaya lazima nichague kilicho chema. Lakini nisipofanya hivyo ni hatari. Tukisha kauka, tukishazoea, kubadilika ni ngumu sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo, tumuombe kweli tuweze kupata akili ya kuweza kuchambua maisha yetu, tuweze kupepeta na kuweza kujua kwamba hii ni pumba na huo ni mtama au ni mahindi au ni maharage, ni kitu ambacho kinafaa kuliwa. Tuweze kujifunza kwamba kuna mengine ambayo lazima polepole tuyaache.
Tusizoee, kwa sababu tukishazoea baadaye hatutaweza kubadilika. Na Mungu ananijali, yeye anakujali kuliko sisi mara nyingine tunavyojijali. Yeye hawezi kusema basi watoto wengi ni wazuri, potelea mbali, fulani apotee. Hawezi, kwa sababu kweli kila mmoja wetu ni muhimu sana, na tunapojigeuza na tunamfurahisha Mungu. Mara nyingi nasema mimi nitamfurahishaje Mungu? Nitafanya nini ili yeye Mungu aweze kufurahi? Ukitenda mema, ukichagua mema, unamfurahisha Bwana. Usisahau hiyo. Kugeuka labda haiwezi kutambulika na yule aliye karibu na wewe, kwa sababu jana ulikuwa usomi, leo unasoma. Labda sawa mwishoni, kwa sababu utakuwa umefaulu vizuri kwenye mtihani, itakuwa hivyo. Lakini sasa mwanzoni pale unapogeuka, unapobadilika, hakuna mtu anayetambua, lakini Mungu anatambua. Anasema huyo kijana wangu, naona sasa nilivyobadilika, nafurahi. Kwa hiyo kila mmoja wetu amsaidie na mwenzie, amsaidie mwenzie aweze kubadilika. Kila mmoja ni mchungaji wa mwenzie, asiwe mtu ambaye anampotosha na anampoteza, bali ya mtu ambaye anamstawisha mwenzie. Umuongoze kwa Bwana ili Bwana akujalie na wote muweze kuwa na furaha katika maisha yenu, mkiwa wadogo, tukiwa wakubwa, mpaka basi tutakapokuwa Mungu atatuita katika maisha yetu, mwisho wa kwenda mbele yake. Tumsifu Yesu Kristo.